Moja. Mimi hapana mheshimiwa, mimi ni sweetheart ama daddy. Bwana unaita mzee wako ni mheshimiwa. Sasa unahitaji mzee mheshimiwa. Hiyo maneno tutaangalia. Unaita mzee vizuri ndio kitu itoke. Unaita mheshimiwa anakupatia 100. Hiyo ni warning. Basi. Na Mheshimiwa Wetangula uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa. You must be accountable, Wetangula. You are the head of the legislative arm. You are third in command. Hatuwezi kuwa tunaongelea wewe Savula, acha mambo ya time bana. Mimi naongea mambo ya maana bana. Wewe relax bana. Hapa ni nyumbani bana. Acha na hiyo, mimi sio mtu wa kuharakisha. Mimi kuja polepole. Sasa ukizima microphone, mbona uzime microphone yangu? 1 2. Mimi najipanganga, nimekuja na gari yangu, hata ukizima naongea. Wewe, mimi sio mtu wa kuchezea hapa. Weka yako chini ukitaka. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Nilijua watafinya nikajipanga. Sasa mimi naomba Wetangula, jana niliona mkiongea mambo ya katiba kwamba tutasherehekea katiba. Naona mkikuwa kwa conference mkiongea mambo ya corruption. Wetangula, please step up. Mention the names of the members of parliament. Na kama hutataja tutajua ni wewe ndio uko hiyo corrupt. Na mwisho, mambo ingine mimi nitaongea baadaye, lakini mwisho mimi nitakwambia Waluhya, it is undisputed the most senior leader in Luhyaland is Musalia Mudavadi. Ukweli, mimi siwezi jiita senior. Musalia, wewe ndio senior. Na mimi nakupatia heshima zote. Mheshimiwa Musalia, sisi tutakufuata. Sisi Waluhya tutakufuata. Lakini mpaka utuambie tunatumia barabara gani? Sababu mabarabara za Waluhya ni mbaya zote. Utuambie zile 1000 kilometers ambazo tulikuwa tumeambiwa tutaundiwa na Mheshimiwa Ruto zimefikia wapi? So Mheshimiwa Musalia, we shall only follow you kwa barabara mzuri. Lakini hii barabara ya rough road, aha, bana, hatuwezi kufuata wewe. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Haya, washa mic yetu.
Na nilitangaza sababu unajua 2022 mimi sikuanguka kwa haki. Nilikuwa nimekubali, lakini nikaangalia kumbe watu walienda mahali pengine wakashinda kura. Mimi nimesema kwa sababu nimeongea na Mungu wangu tena, 2027 bado mimi niko kwa debe kutafuta kiti cha ugavana. Bado niko. Sasa wewe jipange. Wewe utakuwa unaenda huko, mimi naenda kwa father kuomba. Wewe unaenda huko, mimi naenda kwa mkambi. Na niko na uhakika vile na unajua, hata nikwambie, mliona vile nilisukumana na hao majamaa. 2027 nimejipanga. Na msidhanie ati nafanya mzaha huko penye niko. Mimi ninajipanga viproper. Na nitagonga mlango kwa mlango. Nitatembea kila mahali kukomboa watu wetu wa Kakamega County. Wangapi wananiunga mkono nipande kura za ugavana? Mnaunga mkono? Hebu nione kwa mikono ya hewa tafadhali. Mimi nitasimama hiyo kiti. So wale watu wanasema hapa ati mimi ningoje 2032 sijui nikuwe kiongozi ya Mulembe. Mulembe ndio kaunti gani wewe? Wewe unadanganya mimi bwana. Mimi nasimama kiti cha ugavana mwaka wa 2027, kaunti ya Kakamega. That is clear. Wewe ambia Italania aende kwa Mulembe. Achana na mimi bwana. And do not advise your opponents.
Natembea, hakuna kitu inaitwa opposition saa hii. Hao watu wamekumwaga. Eh? Yes. Kwa sababu juzi nimecheka kama katibu mkuu.
Nimeona sarakasi ingine sijaiona Kenya hii, ati kwamba wakati wa kuunda baraza la mawaziri tunaona majina nne kutoka kwa chama cha ODM, alafu jioni tunaona tena statement ODM wanasema kwamba hao watu sio watu wetu, hao wameenda tu hao kivyao, sisi bado tuko kwa opposition. Ile hali hao viongozi wanne, mmoja ni deputy party leader, mwingine deputy party leader wa pili, mwingine leader of minority, mwingine chairman, alafu wanasema hao watu sio wetu. Alafu kwa hiyo barua ndio waendelee kukuwa relevant, wanasema ati wanapeana condition, ati condition number one, ati kwamba kabla tuende kwa mazungumzo, ati compensation ya wale wote ambao waliaga wakati wa maandamano tulipe. So wanatumia hiyo nafasi kuendelea kukua kubargain for more seats. Mimi ningependa kuambia leo hapa, hiyo siasa ya uongo na utapeli inafaa tumalize, sababu kama umeweka officials wako wote kwa serikali.